Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden alikuwa miongoni mwa wagombea 10 wa urais wa chama cha Democratic walioshiriki siku ya pili ya mdahalo wa wagombea wa tiketi ya chama hicho uliofanyika jana Alhamisi usiku. Wagombea walikosoa utawala wa Rais Donald Trump, lakini hawakusita kukosoana wenyewe kwa wenyewe. Mwamoyo Hamza anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Jim Malone.
Kwenye ukumbi wa Miami, Florida, Alhamisi usiku walikuwa wagombea wengine 10 wa urais kutoka chama cha Democratic walioshiriki mdahalo huo ambao ulionyeshwa moja kwa moja na runinga ya NBC. Aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden, ambaye kura za maoni zinaonyesha yuko nafasi ya kwanza katika kinyang'anyiro hicho chenye wagombea wengi, alieleza sababu zilizomvutia kugombea urais.
I'm running to lead this country because I think it's important we restore the soul.
Nagombea urais ili kuongoza nchi hii kwa sababu nafikiria ni muhimu kurejesha nafsi ya taifa hili. Rais wa sasa amevunja kabisa.
Seneta wa Vermont Bernie Sanders, ambaye kwa sasa anashikilia nafasi ya pili kwa maarufu katika kinyang'anyiro hicho, amesema kwamba matatizo ya Marekani ni mengi sana, zaidi ya kumshinda tu Rais Trump katika uchaguzi.
Nothing will change.
Hakuna kitakachobadilika iwapo hatutobadilisha mfumo wa biashara, mfumo wa bima ya afya, viwanda vya kijeshi na sekta ya nishati asili.
Kwa muda wa saa 2 za mdahalo huo, Biden alishambuliwa na wagombea wengine na kulazimika kujitetea. Seneta wa California Kamala Harris alikosoa juhudi za zamani za Biden za kupata msimamo sawa na maseneta waliokuwa wabaguzi wa rangi, pamoja na jinsi alivyopinga sera ya kulazimisha matumizi ya basi ya shule ili kuziunganisha shule.
It was hurtful to hear you talk about the reputations.
Ilikuwa uchungu sana kusikia unazungumzia sifa za maseneta wawili wa Marekani waliojenga sifa na kazi kwa misingi ya ubaguzi.
Biden alijibu kwa kujitetea kadiri ya uwezo wake, akiangazia rekodi yake ya kutetea haki za kiraia na aliyofanya wakati alipokuwa makamu wa rais chini ya utawala wa Marekani wa kwanza mweusi kutawala Marekani, Barack Obama.
I ran because of civil rights.
Niligombea kwa sababu ya haki za kiraia. Naendelea kufikiria kwamba tunastahili kutekeleza mabadiliko muhimu kuhusu haki za kiraia, sio tu kwa Wamarekani weusi bali pia kwa watu walio katika uhusiano wa jinsia moja.
Biden na Sanders wana umri wa zaidi ya miaka 70 na tofauti ya umri ndani ya chama cha Democratic ilidhihirika kabisa wakati mwakilishi wa California Eric Swalwell alipomkosoa Biden moja kwa moja na kumtaka kuachia nafasi vijana wa chama hicho kuongoza. Meya wa South Bend Pete Buttigieg naye alikosoa utawala wa Trump kuhusiana na swala la uhamiaji, akisema ni makosa kutenganisha familia na kuwaweka watoto katika vizuizi, na kuongezea kwamba nchi yenye imani ya dini ya Kikristo, Mungu hafurahishwi na vitendo hivyo. Wengine walioshiriki mjadala wa Alhamisi ni pamoja na seneta wa Colorado Michael Bennet, aliyekuwa gavana wa Colorado John Hickenlooper, seneta wa New York Kirsten Gillibrand, mwandishi wa vitabu Marianne Williamson na mfanya biashara Andrew Yang. Mjadala mwingine wa wagombea wa Democratic unafanyika mwishoni mwa mwezi Julai.
Haya basi, naona kampeni ndio zinaendelea kupamba moto, na hivi sasa tunaungana na Profesa Patrick Nigula kutoka South Carolina kupata mtazamo zaidi juu ya mdahalo wa jana. Profesa, karibu. Na je, unaona kwamba wagombea wa jana kuna tofauti yoyote walioonyesha ukilinganisha na mdahalo uliopita?
Kwanza tu niseme tofauti ilikuwepo kidogo kulinganisha na mdahalo wa kwanza. Hii tu inatokana na kuwepo na mgombea ambaye amewekwa kama wa kwanza katika kutafuta mtu atakayewakilisha tiketi ya Democrat ni aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden alivyoweza kubadilishana maneno na senator kutoka California Harris Kamala. Hivyo tu ni kwamba waligusia masuala ya ubaguzi na kurudishwa kwa huduma za mabasi ambazo zingeunganisha baadhi ya weusi wachache ambao walikuwa hawaruhusiwi kwenda katika shule za watu weupe.
Naam, na sasa unadhani mgombea gani anaonyesha kwamba amevutia zaidi na sera zake katika chama hicho cha Democratic?
Kama nilivyogusia jana tu ni kwamba ni mapema, lakini baadhi ya wachambuzi wa mambo ya kisiasa katika vyombo vya habari jana walizungumzia zaidi ya kwamba Senator Kamala Harris ameleta mvuto zaidi katika mdahalo huo wa jana, kwa sababu alikuwa yeye anaonyesha ndio mmoja kati ya wagombea ambao anaweza kushindana na rais aliyekuwepo madarakani sasa hivi Donald Trump.
Mtu anaweza kujiuliza kwamba mdahalo huu unatoa fursa gani kwa chama cha Democratic kujipanga kumwondoa rais aliyoko madarakani?
Mimi tu niseme tu ni kwamba mdahalo huu ambao waliozungumzia jana ni kwamba utatoa zaidi fursa kwa wapiga kura kuangalia ni nani atakayekuwa anaweza kushindana na aliyekuwepo madarakani sasa hivi. Kwa hiyo moja kati ya mambo yaliyojadiliwa jana ni kwamba wagombea wote wajipange na wajaribu kuleta umoja kati ya wagombea wote, na hiyo ndiyo itakuwa moja zaidi ya fursa ambayo inaweza kutoa mgombea ambaye anaweza kushindana na rais aliyekuwepo madarakani sasa hivi.
Ndani ya chama hicho sasa, mgombea aliyoko mstari wa mbele unadhani anapata changamoto kutoka kwa wenzake kufuatia midahalo hii miwili iliyopita?
Mimi tu niseme ni kwamba makamu wa rais Joe Biden sidhani kama alitegemea kwamba atakuwepo katika hali iliyomkuta jana kwa kuweza kubadilishana maneno na Senator Kamala Harris, na hiyo tu imemweka katika hali ya kushusha pointi zake ambazo alikuwa nazo kabla ya mdahalo huu jana.
Nikushukuru sana Profesa kwa mchango wako. Basi endelea kuwasiliana na wewe wakati mwingine kadiri mambo yanavyozidi kuendelea.
Asante sana.